Sababu binti anaonekana anazuiwa kwenda huduma, alafu kijana anasema hauwezi kwenda kusali, atakomesha kanisa. Hapa kanisani hapa mtu ahami. Nimesemaje? Baada ya hapo unamwambia Mungu nawadumisha hapa, wakaolewe vizuri, wakawe vizuri, wakawe vizuri Bwana. Robo sikra. Unaweka pale maneno mazuri, unaambia Mungu hawa watoto ni wazuri. Alafu mchungaji na waimbaji usiwe kama maadui. Kuna siku unatakiwa ucheze nao, ufurahi nao. Sio unakaa tu umetulia huko. Yaani hata ucheki, una waimbaji wako upo tu. Yaani waimbaji kwa unaona kama simba. Huyu simba. Waimbaji wanatakiwa wakimwona pastor wa relax, wafurahi, wacheke. Haleluya. Hapo vipi? Hey, mimi ndo, yaani mimi baba yenu ndo mimi ni mwalimu sasa. Mtaombea watoto wenu, mtaombea familia zenu, mtaombea uchumi wao. Naambia Mungu, angalia huyu kijana huyu, nataka nimpeleke kwenye migodi Bwana. Wewe vipi Mungu, vipi umpeleke apate, tupate mihela, si ndio? Naambia Mungu aende huko. Naambia Mungu atakufa, ataenda hakuna uchawi. Migodi wewe, mizabu sio uchawi, zabu aleta kwa Mungu. Unasikia? Wewe umeshindwa kuchimba, acha chimba wenzako. Naambia Mungu, na unamwombea mtoto wako, unamshika kama vile unamshika, unamwambia Mungu unampeleka kwenye biashara za international, afanye biashara kimataifa. Hata kama anauza mchicha auze kimataifa. Unakaa kama Mungu akienda nje, akienda Dar es Salaam, hivi atarudi salama Dar es Salaam. Ayo bwana wewe. Watu wenu natakiwa wajenge kazi ya Mungu duniani. Waunganisheni na maono ya Glory na madhabahu ya Glory, msiache. Hapo vipi? Mmejua kuombea familia? Msijikite sana wazazi kwenye kulaumu watoto. Msijikite sana kwenye kuwafokea, jikiteni sana kwenye maombi.